Polisi huko Bungoma wanachunguza kisa ambapo mkaza mwana anadaiwa kumuuma baba mkwe sehemu za siri baada ya ugomvi kuzuka baina yao. Kinachowashtua wanakijiji ni kwamba ni mwiko kwa mkaza mwana hata kumkaribia baba vyaa katika jamii ya Kibukusu. Na kisa hiki kimeacha maswali bila majibu. Zakius Masame anasimulia.
Kisa hiki kilitokea katika kijiji cha Kimaeti, eneo bunge la Bumula. Mzee Vincent Simiyu Barasa alijipata pabaya pale ambapo mkaza mwanawe alimvamia na kumuuma sehemu nyeti kutokana na kile ambacho kimesemekana kuwa ugomvi wa kinyumbani. Mzee Simiyu mwenye umri wa miaka 75 na ambaye anaendelea kupokea matibabu anaungama kwamba ni kweli alivamiwa.
Akakunja longi na mwili ya siri hii akaweka kwa mdomo yake eh? Akaniuma ukweli ukweli. Mtoto yangu huyu ndiye alikuja akanisaidia.
Kwa mujibu wa walioshuhudia, mkaza mwana huyo Evelyn Okello alikerwa na hatua ya baba mkwe kumtetea mke mwenza. Alimsukuma mzee akaanguka na kumuuma mbavuni kabla ya kumuuma sehemu nyeti.
Ameniuma tena, ameniuma tena na hii hata nikitoa shati ameniuma saiti. Si ati mchezo, alianzia hapa kuniuma, ndiye akaingia kwa simu yangu ya siri.
Na kama njia ya kujitetea, mzee Vincent Simiyu Barasa alinyanyua upanga na kumkata Evelyn kichwani.
Nisanga vile mzee ameongea, nilikuja nikamuuliza mlianzaje, kumbe ni mambo ya msichana mwingine anataka kuchokoza huyo. Ndio mzee akasema, wewe kila mahali penye unapitanga siku asipiti mimi kama hujachokoza mtu.
Akashika huyo msichana tai. Sasa venye ashika huyo msichana tai, na babangu akakuja akasema, wewe msichana wangu, kila siku nasikia maripoti, nasikia maripoti, nini kinaendelea? Alafu akatusi papa, wewe ndio hujui kuambia kijana wako akae chini kwa familia.
Baadhi ya wenyeji wanapendekeza adhabu ya kifamilia kuandaliwa, kwani kwa mjibu wa mila za jamii ya Bukusu, mkazamwana hafai kumkaribia baba mkwe kwa njia yoyote.
Lakini tumesema ni vizuri alimkuza tu, lakini kumtoa ndiyo ilikuwa mbaya, lakini tulikuwa tunafikiria tumfuatilie angalau, sababu hii ni kimila, inaweza haribu watoto.
Kulingana na ukoo yetu, lazima wanaangalia vijana wa ukoo wenye wanaweza kuja kudiscipline yule mtu mwenye amesababisha hiyo chanzo. Sasa sisi kama vijana tuli cooperate na tukaamua tukuje tuwa discipline. Tuka discipline brother yangu viboko na shemeji yangu pia viboko. Sasa tulipomaliza kuwa discipline tukaamua shemeji afunge virako, yeye aende kwao.
Kwa sasa polisi wanaendeleza uchunguzi huku mzee Vincent akiendelea kupokea matibabu. Zakis Masame, NTV, Bungoma.